Yantokia mimate akiva kijala
Yeah. Yeah.
miunoni kamate kasupa nyamwela niweke kwa pani niwe pochi ya watoke machotochi uwe mwilini langu koti.
Yeah. Yeah, here we go, here we go. Hii ni Fim Online na leo tuko tena na Lizzy Star. Hii ni mara ya pili Lizzy Star anakuja kututembelea hapa ndani ya studio za Fim Online. Hii ni Jumatatu na hii hapa ni podcast, na kama inavyokuwa kawaida ya podcast, mimi nakuwa ndio nipo kwenye controller. Lizzy Star kutoka FHT, The Mif House of Talent, ndani ya studio za Fim Online. Pembeni yake yuko meneja wake, yeah man, naye ana mambo mengi sana leo. Kwanza tuanzie kwa Lizzy Star, mambo vipi?
Stay fresh kabisa hizi.
Uhakika Mungu ana bless.
Uhakika kabisa. Mungu ana bless, nashukuru Mungu sana.
Kitambo sana mzee wangu, tokea mara ya mwisho kuja hapa ulivyokuja kutoa wimbo wako wa Raha.
Yeah, kitambo karibia miezi 8 hivi imepita.
Miezi 8 imepita.
Yeah, kitambo sana.
Yeah, way back sana, way back. Mzee wangu, kwanza vipi mzee, harakati za muziki?
Harakati za muziki namshukuru Mungu tunapambana.
Uhakika?
Yeah, uhakika tunapambana sana.
Una jambo gani leo ambalo umekuja kutubless hapa katika studio zetu za Fim Online?
Nina nyimbo nimekuja kuintroduce. Yeah.
Awe.
Nyimbo inaitwa Julie, ni Niger, so ni nyimbo nzuri sana. Nadhani ndo ambayo imesababisha niwepo hapa leo.
Okay, kabisa. Tuanzie hapo kwenye ngoma yenyewe. Umesema ngoma inaitwa Julie.
Inaitwa Julie. Yeah.
Julie, why Julie?
Julie ni jina kama majina mengine.
Jina ni wengine labda wanatoaga wanazipa jina nyimbo zao kutokana labda na jina la mamake, mpenzi wake, ex wake.
So yeah, Julie ni jina la mwana. Ndio.
Umeona bwana? Kwa nini Julie?
Julie ni mpenzi ambaye nilomzungumzia ndani humo.
Ndo shemeji yetu au?
Yes. Sio. Ni jina tu nilipenda. Julie, kuna kisa fulani cha Romeo na Juliet ile.
Wow, yeah.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kaamua ukitungie mistari mzee wangu.
Yeah.
Na tayari ipo kwenye digital platform zote.
Yeah, digital platform ipo, YouTube pia ipo, nimeupload.
Yeah.
Yes, mambo ni mazuri in short.
Na huko pengine labda Maboom Player huko labda Audiomack ipo.
Yes, ipo.
Tukianzia kwenye YouTube video bado au tayari?
Video bado nimepandisha lyrics.
Ni lyrics. Na tokea uiposti hii ngoma mapokezi vipi?
Mapokezi siwezi nikasema ni mabaya. Yeah, kwa sababu yeah, siwezi nikasema ni mabaya pia siwezi nikasema ni mazuri sana, katikati.
Yeah. Yaani hapo kati kabisa.
Yeah.
Na amefanya producer gani ngoma yako?
Producer wamefanya wawili, kuna Crevo na pia kuna manager yangu ya Manolo Kiss.
Yeah, meneja kumbe naye meneja naye anahusika kwenye masuala mazima kuhakikisha kwamba Julie inakuwa imesimama kabisa.
Yes. Yep. Kabisa.
Au sio? Na vipi mpango wa video, tunasubiri kwa muda upi, labda itachukua time gani mpaka ambapo wewe na pamoja na uongozi wako mtaamua kutoa video?
Mpango wa video nadhani after 2 week, kwa sababu video after 2 week ya video tumefanya ipo ndani, ni ratiba tu.
After? Yeah. Ni ratiba kabisa.
Yeah. Yes.
Na sasa hivi tukiangalia kwamba kwenye soko la muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania ni la moto sana mzee wangu.
Sana.
Vipi mmejiandaaje kuhakikisha kwamba na nyinyi katika lile kundi la watu ambao wapo na nyinyi mnapita pale pale?
Tumejiandaa ipasavyo, ila kuhusu hilo manager angeliongelea zaidi.
Yeah. Meneja
Nadhani yeye ana mengi zaidi ya ambayo nayafahamu mimi.
au sio? Meneja kama meneja, hebu msogezee mic. Aha. Meneja mzee wangu, vita ni kubwa.
Bwana, vita ni kubwa na muziki.
Jitahidi kuongea kwenye mic kidogo hapo.
Okay.
Yeah.
Ya muziki bwana, sasa hivi ni biashara.
Ndio.
Umeona bwana, pia kuna watu wengi ambao wanafanya muziki.
Yeah.
Sio inategemea uongozi pia na msanii na meneja yake pamoja na producer, ushirikiano wa kupata nafasi nzuri.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Umeona? Lakini kwa Lizzy mimi sina shaka naye, ana muziki mzuri pia tumeandaa ngoma nyingi, umeona bwana.
Yeah. Yeah. Hapo kwa Lizzy hatuna mashaka naye, jitahidi kusogelea mic kidogo, au sio?
Okay.
Ehe.
Kwa Lizzy hatuna mashaka naye kwa sababu Lizzy ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Umeona bwana, japo hajafahamika sana ila anafanya vizuri na ana muziki mzuri tu na ana ngoma nyingi.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana.
Kabisa.
Kwa hiyo tutegemee kupokea vitu vizuri kutoka kwake na soon tutaachia video, yani vitu vizuri tu vitakuja muda si mrefu.
Kabisa. Lizzy Star, turudi kwako, jisogezee mguu pembeni wapo. Yeah.
Bwana meneja ameongea kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wakali.
Ndio.
Umeona bwana, unafanya vizuri. Na vipi tukianzia kwenye, kuna siku na kukuuliza swala la uongozi wako.
Yeah, nakumbuka.
Ukaniambia upo imara sana. Na kipindi kile ukuja na meneja yoyote. Leo umekuja na kiongozi.
Yes.
Kwa kumaanisha kwamba safari hii mmepania.
Yeah, tumepania.
Yaani mnataka kufanya kwamba mambo yawe yamenyooka mzee wangu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Au sio? Wanauliza bwana Lizzy ni wapi? Washikaji ngambia bwana Lizzy ni mtu kutoka Kasulu, wakasema hapana, waongo muongo. Wawa, hebu asibidishie wewe bwana, wewe ni mtu wa wapi?
Yeah, mimi nyumbani Kasulu. Yeah, nimezaliwa pale, yeah, Kigoma.
Kasulu, Kigoma hiyo. Hivi Kigoma, unajua Kigoma ni miongoni mwa mikoa kutoka hapa Tanzania ambayo ina wasanii wengi wakali. Unapozungumzia A-list ya wasanii wakubwa kutokea hapa Tanzania, wengi wanatoka Kigoma.
Yes.
Tunazungumzia Alikiba, King Kiba, Kigoma hiyo, au sio?
Ndio, Kigoma ndio.
Diamond Kigoma mzee wangu.
Kigoma pia, yes.
Ommy Dimpoz Kigoma.
Nyumbani
Umeona bwana? Na wengineo.
yeah.
Kigoma kuna kipi kinachoendelea?
Kigoma inavyosemekanika kuwa mziki, yani Kigoma na Kongo vimepakana sana. Alafu pia
We, alafu Kigoma ile pale Kongo si ile nchi fulani ya mziki
ya, ndio, yani Kigoma na Kongo mpakana sana, hapo wanasema mziki umezaliwa Kongo.
kabisa. Kwa hiyo ile mwanangu imesogea hadi pale Kongo.
Kwa
Wapi pale Kigoma? Au sio?
tuna yale masali yale ya watu wale hapo.
Ya ile Papa Wemba au sio Koffi Olomide.
Yes, yeah.
Sawa. Hivi video ya Raha ni miongoni mwa video ambayo ni kali kiufupi.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Tunataka tupige wenyewe wanasema recap, tujikumbushe mapokezi yake paka time hii hapa.
Mpaka time hii hapa mapokezi sio mabaya, ni mazuri.
Sio mabaya.
Ya watu wanazidi kusubscribe, watu wanazidi kuwatch. So yani kiufupi raha
Yeah. Ilikufungulia milango.
ya imenifungulia milango mikubwa, yes.
Au sio?
Ndio maana hata nakuwa inanipa hofu ya hizi nyimbo zingine hizi.
Yaani kutafuta kitu kikali zaidi ya kile.
Ya zaidi.
Lakini hii ambayo umetuambia ni kali. Mimi nilibahatika kuisikiliza.
Ndio.
Ni ngoma ambayo hata flow, yani ile melody umebadilika.
Sure.
Watu wakasema, ah, huyu jamaa wa wapi? Huyu wa wapi? Mbona kuna tofauti mkubwa. Ila tu niseme kwamba haya yote ambayo yanapatikana kwenye wimbo ule ni kwamba hongera ziende kwa maproducer ambao wamehusika pamoja kuhakikisha kwamba ile ngoma inatulia kama vile melody inatulia, umekuja na utofauti, na ile ndio sifa ya msanii, usiwe na melody moja.
Yes.
Wenyewe wanasema mashabiki watakuchoka, unaelewa?
Kweli kabisa. Yes.
Na tutegemea labda kuna mdundo mwingine, labda singeli, maana hii ngoma mpya hii kama kuna midundo fulani ya Nigeria fulani, kibiti fulani hivi, mtu akisikiliza kwa makini na ile mwanangu mzee wangu umepita nayo mule mule.
Yeah, Niger.
Vipi, kuna project nyingine ukiachana na muziki wa Bongo Flava nini, labda singeli, umeona?
Singeli zipo, lakini sema kwenye kuachia hivi karibuni.
Zipo.
Zipo, lakini kwenye kuachia bado.
Hebu msogezee.
Kwenye hilo ningependa kumjibia kwa sababu mimi ni producer pia ndo meneja yake, kwa mambo yake mengi nayafahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Lizzy bwana ana nyimbo nyingi sana.
Ndio.
Kafanya muziki tofauti.
Yeah.
Umeona, kachanganya, kapiga bolingo, kapiga piano, kapiga singeli, kapiga baibuda, kapiga afro.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona bwana, kwa hiyo ana muziki mingi.
Ndio. Yeah.
Yes, ana muziki mingi.
Full package yani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza, kwa sababu tumeachia Julie, tutegemee tutaachia nyimbo nyingine soon tu.
Au sio?
Ya, tumeandaa kazi kwa mpangilio kwa sababu Lizzy ana uwezo wa kutunga yani nyimbo ndani ya dakika 10.
Yeah. Ndio. Yeah, bwana.
Yani ni msanii ambaye ananishangaza kweli, hata nikikaga studio muda mwingine nashangaa.
Yeah, kabisa.
Ndani ya dakika 10 Lizzy anaweza akapata nyimbo na ukashangaa.
Way back. Okay, Lizzy Star.
Yes.
Jirudishie mguu wa mtoto pembeni eh?
Okay.
Ehe. Bwana, kazi zote ambazo tunaziona,
Ndio.
pongezi zote apewe nani?
Muziki unaanzia kwa producer.
Kwa producer, ndio.
Yes. Then baada ya producer ndo unaenda kwenye meza kuu, wakihakiki ndo kitu kinaenda hewani.
Meza kuu ambao ulishatuambia kwamba upo chini ya FHT, ndio wanasimamia kazi zote.
Uongozi. Yes. Female Force of Talent. Yes.
Na pale katika record label ya FHT kuna wasanii wengine.
Yeah, wapo.
Ya, kuna msanii pale yupo Duzu, anaumiza sana, miongoni mwa wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana.
Duzkan, yeah. Sana sana.
Na last time alikuja hapa, nakumbuka alikuwa na jambo lake kipindi ana launch Ile albamu yake ya Valentine Boy.
Poa kabisa. Valentine's, yes.
Yeye ndo mara ya mwisho, baada ya hapo akawa kimya, ila tunajua tu yeye ni msanii, kuna kazi bado zinazidi kuja. Umeona bwana, yeye ko ana deni kubwa sana, lakini pia ni record label ambayo inaonekana ina kitu inakitafuta kutoka kwa wasanii wake.
Kabisa, sure. Ni kweli.
Umeelewa bwana? So mashabiki sasa hivi wanakutizama, izungumzie project yako ambayo umekuja hapa leo kuizungumzia.
Ambacho nachoweza kuizungumzia kwa ufupi tu ni kwamba kwa wale ambao wanaonifuatilia watembelee kwenye digital platform ya YouTube huko, zeni wakasikilize ili wathibitishe kile ambacho nachokizungumza hapa.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Mziki mkali.
Maana naweza nikaongea hapa kusema ah, kama mpige promo tu unajua. Ya zeni wenyewe wasikilize afu watajaji.
Kabisa.
Okay.
Kizazi chenu cha moto. Yaani kizazi chenu ni cha moto. Umeelewa bwana? Sasa hivi kuna wasanii wanavurumika tu rafiki yangu. Sasa
Hatari hatari. Noma.
muogopi Dogolema?
Dogolema kina Paten, yani hatari mzee.
Ufi kabisa. Vita kubwa unajua.
Vita ipo lakini ndio hivyo sasa, kila mmoja na riziki yake.
Comment yako ni muhimu sana kutokana na hii ngoma ya Julia ambapo Lizzy Star amekuja kuitambulisha pa kwenye studios of Fim Online. Weka comment yako, lakini pia cha kufanya sasa hivi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, cha kuhakikisha ili wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu za kiburudani ambazo tunazozidi kuziweka hapa ndani ya channel yetu. Lakini pia shout za kutosha ziende kwa kameramani Mohamed Morunga ambaye anahakikisha sisi kwenye podcast ya Fim Online tunashine kama hivi, nikiwa mimi Team Swati au pembeni yangu nipo na Liz, unamuona na shine, meneja kama meneja ana shine vya kutosha, hiyo yote kwa sababu ya Lunga. Lakini pia tunapewa enough energy, nguvu ya kutosha na Fimif Barber Shop. As you know, kama ni kijana ambaye unapenda muonekano mzuri, make sure una drop pale katika Barber Shop, saruni kali kabisa kubwa, Fimif Barber Shop inayopatikana pale maeneo ya Morogoro, maeneo ya Mazimbu Road. Fika pale, ulizia Fimif Barber Shop iko wapi, utakuta imesimama imara kabisa. Fika pale, piga casual kali, piga kokoto, zingatia engo, kama ni kipala basi kimenyoka. Lakini pia wanatoa huduma ya scrub. Unaingia pale wa zamani, unatoka mtoto kabisa, ngozi na wamba inang'aa. Yote inapatikana pale Fimif Barber Shop. Until next time, bye bye.